Niwaambia hivi, niliona mnyama anamwaga maji kutoka baharini, yanakuja nchi kavu, watu wanakimbia, baadaye wanawageukia viongozi wao.
I told you, I saw an animal pouring water to the ocean, and they were turned against the leaders.
Na nikawa naona viongozi wamebeba bendera za nchi, wengi walikuwa ni marais wa nchi.
And the leaders were carrying flags from different countries.
Wale wananchi wao wanawageukia wale marais wao wa nchi, wanaanza kuwapiga mawe, wanawaambia msingekuwa nyie tusingekuwa tunakufa leo, wala watoto wetu wangekuwa hawafi leo.
Most of them were presidents. They were turned against their presidents, and they were stoning them and telling them, if you are not you, we could have died like that. And our children would be dying like today.
Lakini nikakwambia taifa hili sikuona rais akibeba bendera, niliona kundi limebeba bendera ya Tanzania.
But in this nation, I didn't see president carrying the flag. I saw a group carrying the flag of Tanzania and citizens.
Na wananchi walipoona watu watoto wao maisha yanakuwa magumu, wakageuka kwanza kulishambulia lile kundi, wanawaambia nyinyi ndio mmetuponza,
When they saw their children, the life was becoming hard. They turned against to attack that group and told them, you are the one who has let us down.
mnaweza mkafanya chochote juu yangu, lakini hamwezi kuyafuta maneno yangu kwenye fahamu na kwenye mioyo ya watu.
You can do anything. You can erase my words from mind and hearts of people.
Wakati mtafanya chochote au mtapanga kufanya chochote, kinaweza kikafanyika kwa sababu mamlaka hiyo mnayo.
The time you do anything, you plan to do anything, it can happen because you have that authority.
Lakini mtakumbuka wakati wananchi wenu wa Tanzania mambo yatakapokuwa mabaya, wakaamua kugeuka kuanza kuishambulia na kupiga mawe, watu hawataogopa tena kufa, hawataogopa tena mabomu ya machozi, hawataogopa tena risasi.
But you remember the time when you are citizen Tanzania, when things will be worse, they will choose to turn against a stone. People won't be afraid of death. They won't be scared of tear gas, won't be scared of guns.
Watakuwa wakishambulia, wakiponda mawe, wakipiga.
They'll be attacking, stoning, striking.
Hapo ndo mtasema Rolinga aliongea.
That's when you say, Rolinga, you spoke.
Msisubiri kipindi hicho.
Do not wait for that time.
Nyinyi mnaujua ukweli.
You know the truth.
Msitake kutudanganya, mnaujua ukweli.
Do not deceive us. You know the truth.
Na hata hapa napoongea, mnaponisikiliza, mnajua nachoongea na maanisha nini, na mnajua ni ukweli gani mnaujua.
As I'm speaking now, you are listening to me. You know what I mean as I speak, and you know what truth you are hiding.
Huo ndo unabii wa matokeo yatakayokuja kutokea baada ya miaka mitatu ya chanjo.
As a prophecy of what will happen after 3 years of vaccination.
Narudia tena.
I repeat, Jesus said, do not fear can only kill the body, but be afraid of the one who can kill soul and spirit until hell.
Yesu akasema, msiwaogope wauao mwili tu, muogopeni anayeweza kuua mwili na nafsi na hata jehanamu. Sababu yeyote atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakayetaka kuiangamiza ataiponya.
Because if you want to heal your soul, you destroy it. If you want to destroy your soul, you'll heal it.
Mimi ninataka kuiponya nafsi yangu wakati wa uzima wa milele.
I want to save my soul
Bora nafsi yangu iangamie sasa kuliko kuja kuangamia kwenye ufalme wa Mungu wa milele na jehanamu ya moto.
during the time of eternal life. Better my soul to perish now than to perish in the kingdom of God at hell.
Sitawaogopa wauao mwili, nitamwogopa yule awezaye kuua mwili na roho na jehanamu ya moto.
I won't fear those who kill the body. I'll fear the one who can destroy both soul and spirit and hell.
Huyo ndo namtumikia na ndo nitamwogopa.
The only one I serve, and I'll fear him in that manner.
Kwa jinsi hiyo nitaihubiri Injili
I'll preach the gospel
kwa nguvu zangu zote, madam ninao uzima.
with all my power, though I am alive.